Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Mwambie Yesu na kuabudu asubuhi ya leo, na kuabudu wewe uliyekubali kuiacha enzi yako mbinguni, na kuabudu wewe uliyekubali kuacha utukufu mbinguni, ukabeba laana, ukabeba mateso, ukabeba aibu, ukabeba mizigo yetu.
Thank you, Jesus. Rimosekete ya papa. Ramosekete. Rimosekete ya papa. Ramosekete. Rimopaya kanta. Ramate Bwana mabwana, kwa mkono wako wenye uweza, ninaona wingu kubwa la malaika, malaika wa ibada wako wamekanda mahali hapa. Ninaona wingu kubwa la malaika wa ulinzi wako wamekanda mahali hapa. Ninaona wingu kubwa la malaika wa uponyaji wako wameshuka mahali hapa. Ibada ya leo, kila aliye Bwana ni mgonjwa, kila aliye mdhaifu, malaika wa uponyaji wako mahali hapa, wanakwenda kuponya kila moja moja kwa jina la Yesu. Kila aliyefungwa na nguvu za giza na majini, mapepo, mizimu ya ukoo, leo wanakwenda kufunguliwa, maana ninaona malaika wa uponyaji, malaika wa uzima wako mahali hapa kwa jina la Yesu.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mpe Yesu makofi mazuri kama unapenda. Jamani, Mungu awabariki. Naomba nijitambulishe. Mimi ninaitwa Samuel Henry. Jamani, amen. Nashukuru Mungu kuwepo hapa kanisani kwa mchungaji na rafiki yangu. Amen. Naomba nikupe neno zuri kwa ufupi ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Fungua Biblia yako kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Tuangalie maneno ya Mungu hapo. Tusome Waefeso 6, naomba nianze na huo mstari wa 10. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mjitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neno hili ambalo Bwana ni neno la muhimu mno, uamsho na uzima na uhai, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vita vya kiroho, kwa sababu wewe ni askari mzuri mpambanaji wa Yesu Kristo.
Amen.
Na Bwana amekutoa kwenye ufalme wa giza akakuingiza kwenye ufalme wa Kristo Yesu, mwana wa pendo la Mungu, ili uwe askari mzuri katika ufalme wake.
Amen.
Na macho yangu yameshuhudia maaskari wengi ambao wamesimama hapa kwa ajili ya kushuhudia kila ambacho Mungu amewatendea, na wao kwa hiari yao wamekubali kubatizwa ubatizo wa maji mengi, kwa maana ya kuogelea kama Yesu alivyoogelea kwenye mto wa Yordani.
Amen.
Sasa hao wamekuwa maaskari wazuri waaminifu. Na niseme kwamba basi aliyeokoka ni askari mzuri wa Yesu, na lengo la Yesu kuja duniani ni kuja kutafuta watu ambao watasimama kupambana, kupigana na adui, kuhakikisha kwamba watu wanatekwa kutoka ufalme wa shetani na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Aliposema hatimaye mzidi kuwa Hodari hakuacha hivyo hivyo, akajua kwamba mtu hodari ndiye anayeweza kupambana katika ufalme wa Mungu na kuleta mateka kwenye huo ufalme. Hakuna jeshi ambalo lilegelege likaenda vitani likaweza kuteka mateka. Sasa sisi tuliookoka na kumwamini Yesu ni makamanda, sema makamanda. Ni maaskari ambao hawaogopi, wanapita kila mahali kufanya msako na kumletea Yesu Kristo watu wa kukaa katika ufalme wake. Na anasema katika kuwa hodari, askari mzuri ni yule ambaye siku zote hata raia mwema tu akimuona hivi, maana yake ni wewe anajua kwamba huyu ni askari. Japo kwa wako maaskari wanaovaa sare na wengine hawavai sare. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Tunapovaa silaha za Mungu maana yake ni kwamba tuweze kupambana. Hakuna mtu anayevaa silaha na kukaa bila kupambana. Biblia imeandikwa na Paulo alikuwa anazungumza akirejelea historia ya jeshi la Kirumi ambalo lilikuwa ni jeshi imara mno, na askari wa kijeshi alikuwa amevalia mavazi ambayo hata kama ungemwona wewe ungeweza kujua kwamba uchukue tahadhari. Anasema mvae silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Kuna silaha chache ambazo zimezungumzwa pale. Amesema kwa habari ya neno la Mungu, chapeo ya wokovu. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo hivi tulivyookoka sisi maaskari, siku zote tuko kwenye upinzani, tuko kwenye vita. Unachokifanya kinapingwa, mafanikio yako ya rohoni yanapingwa, mafanikio ya mwilini yanapingwa, afya yako ulionayo inapingwa. Jamani, amina. Wangapi wananielewa? Waefeso 3:20 inasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote. Haleluya. Atukuzwe, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo. Sikiliza, kuna vitu tunavyoviwaza, kuna vitu tunavyovifikiria na kuviomba, lakini kwa huyu Yesu ambaye ametupa ujasiri, ambaye amewekeza nguvu yake ndani yetu, anasema hivi, yani anatufanyia zaidi ya vile tunavyoomba. Haleluya. Wewe ukiomba Mungu niponye ugonjwa huu toka juzi pengine na udhaifu, Mungu anaomba zaidi ya uzima ulionao. Mungu anaomba upone alafu uende mbinguni. Yaani Mungu anafanya zaidi. Yaani vile unavyoomba wewe, Mungu anazidisha. Haleluya. Lakini anafanya hivyo kwa watoto wake, kwa watu ambao wako kwenye ufalme wake. Aliye nje ya ufalme hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kumfanyia mtu wa namna hiyo. Ndio maana anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Hili neno la msingi sana. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yangu iko nguvu ya namna gani? Ndani ya moyo wangu iko nguvu inayofanya kazi, ni nguvu ya namna gani? Kama ni nguvu itokayo katika ufalme wa Kristo, kuna mambo makubwa ambayo Yesu atayafanya. Na Yesu amewekeza silaha zake ndani yetu. Mungu amewekeza neno lake ndani yangu mimi ili kusudi afanye kazi, atende kazi ndani yangu mimi. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anafanya vitu vilivyoko ndani, yani kila ambacho Mungu amekiweka kwako basi ndio kinazalisha nguvu. Yani matokeo ya vile ambavyo unafanya ni kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani ya kwako wewe. Haleluya. Unataka kushinda, weka vitu hivi ambavyo Mungu amevisema katika Waefeso kupitia mtumishi wake Paulo. Neno la Kristo, imani yetu imarike, diria haki, wokovu wako. Nimesema kwamba yani ukiwa nao, yani wakati mwingine hata kama hujaomba, Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho kimewekwa na Kristo ndani mwako, unashangaa mtu anakutendea. Sisi wazazi tunafahamu, mchungaji, Mungu akubariki. Hivi mtoto wako anapokuwa na njaa au mtoto wako ameishiwa nguo, utasubiri akuombe jamani? Si ana haki kwako? Unamfanyia tu hata kabla hajasema chochote, unafanya mwanangu jana ndara zake zimeisha, ngoja kiatu chake kimechanika, ngoja. Unafanya maana wewe una wajibu. Ndivyo ilivyo, Mungu ametupa huu wokovu kama dirii. Kwa tunapoivaa vizuri ni kwamba tunatendewa hata pasipo sisi kujua, hata pasipo sisi kusema, hata pasipo sisi kufanya chochote. Mungu akiangalia anaona haiko haki ya mimi kumfanyia huyu mtu. Haleluya. Mama mmoja Mkananayo akaenda kwa Yesu kuomba uzima. Haleluya. Nimalizie kwa huu mfano. Akaenda kwa Yesu kuomba nini? Uzima wa mtoto wake. Amen. Sasa alipofika pale, Yesu akamwambia, Bwana, mimi sijatuma kwa ajili yenu. Mimi nimetuma kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Nimekuja kwa watu wa Mungu. Nimekuja kwa wateule. Akasema, aha. Kwa hiyo mimi sijaja kwenu. Akasema, sawa, lakini mimi nahitaji. Alipoona Yesu anasumbuliwa, akampa maneno magumu. Sema maneno magumu. Hiyo mishale nilikuwa nakwambia sasa, mishale hiyo. Amen. Akampa maneno magumu akasema, mama we, mimi siwezi kuchukua chakula cha watoto wa Mungu nikawapa mbwa bwana. Unajua tofauti yake ni nini? Ilikuwa ni tusi kwamba Yesu amesema kwamba yule mama maana yake ni mbwa, hastahili. Si ndio maana yake mtumishi wa Mungu mchungaji? Wewe ni mbwa bwana, hufai. Hiki chakula ni cha watoto wa Mungu. Sasa unahisi kama ungeambia wewe hivyo nini kingetokea? Kuna watu walitamkiwa maneno magumu wakauacha wokovu. Si ndio wazee wa kanisa? Watu walitamkiwa maneno magumu wakasema, kama ndio hivi na wokovu mimi imenishinda. Mimi naenda. Lakini huyu mama yeye kwa sababu imani yake sasa alikuwa ameshaamua, alikuwa ameshamwamini Kristo. Akasema hapana baba, mimi hata kama ni mbwa, lakini wale mbwa sio wanakula kutoka kwenye yale makombo yanayodondoka mezani kwa bwana zao. Naomba yale makombo, ninayaomba mimi nishibe hata hayo makombo. Yesu akasema kwamba sijawahi kuona imani kama hii. Hii imani ni kubwa. Mama utendewe. Haleluya. Akapewa haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Jamani, Yesu unapokuwa na haki ya kutendewa, maana yake uponyaji ni haki yako. Unaona huyu alikuwa anaambia kwamba sio haki yako, ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Sasa na sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Wewe ni mtoto wa Mungu, sema amina. Wewe ni mtoto wa Mungu, una haki ya kuponywa, una haki ya kulindwa, una haki ya kutendewa. Jamani, Mungu awabariki sana. Amina. Mungu atubariki. Tutamwomba Mungu kwa neno hili atujaze tuwe watu wenye nguvu. Nguvu ambayo Mungu ameiachilia ndani yako iweze kufanya kazi, iweze kukutendea mambo makubwa ambayo wewe huyadhani, huyafikirii. Hebu naomba tumuombe Bwana kwa maneno haya. Sema kwanza maneno haya, alafu baadaye tutakwenda kuingia wote kwa pamoja. Sema, e Yesu Kristo. E Yesu Kristo, mwenye uweza na mamlaka, mwenye nguvu na uweza, niko mbele zako, nivike uweza mkuu, nivike nguvu zako, nivike mamlaka, mamlaka ya kupambana ya nguvu za giza, nguvu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nguvu ya kupambana na mamlaka na wafalme na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Mwaka huu Jehova, nahitaji kutembea kama askari shupavu wa ufalme wako. Nivike nguvu, nivike mamlaka, silaha zako Bwana Vika silaha sasa, niko tayari kutembea kama askari katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Jamani, Mungu awabariki sana.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.